Habarini za saizi. Yeah.
Sio tunatamani kusikia neno kutoka kwako baada ya kutoka sare ugenini ya goli 2.
Ya mechi ilikuwa ni ya mchanganyiko. Maana yake ni kwamba Power Dynamos walicheza vizuri sana kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili baada ya mabadiliko nadhani mliona turudi mchezoni, na nadhani tukizungumza kwa haki ni kwamba tunaona jinsi ambavyo mpira mara nyingine tukawa na matokeo ambayo huyatarajii. Kosa la golikipa wetu likazaa goli la pili, lakini pia tumekosa magoli mengi sana. Lakini pia nadhani ndio maana teknolojia ya VAR inatakiwa ipatikane mapema sana kwenye michuano hii, kwa sababu wote mliona hata goli la kwanza lenyewe ilikuwa ni offside. Kwa hiyo lakini yote kwa yote imekuwa ni mechi nzuri sana. Tulitegemea Power Dynamos sio timu mbaya at all. Wana talent kubwa sana, mkiangalia wana wachezaji wengi wazuri, na tunaamini kabisa tutakuwa na mechi nzuri tarehe 1, na itakuwa ni build up nzuri sana kwenda kwenye Super Cup dhidi ya Al Ahly. Kwa hiyo nadhani imekuwa ni mechi nzuri.
Bila shaka kuna homework ambayo mmeondoka nayo hapa kama viongozi. Ni ipi hiyo?
Tulipokuja tulijua wachezaji wao wapi wa kuwaangalia, na ndio maana hata wakati wa Simba Day tuliona ni vizuri kucheza nao, kwa sababu manake tulikuja nao tukiwafahamu, tukijua ni namba ngapi wa kumwangalia na kuwa makini nao, na ndio maana unaweza kukuta formation ya mwalimu ya kipindi cha kwanza alicheza akitambua ubora wa wachezaji mmoja mmoja wa Power Dynamos. Kwa hiyo nadhani hilo ni jambo kubwa, lakini pia ni kwamba tunarudi kujipanga. Tukiwa na draw tungependa kushinda, lakini pia ukiwa away sio matokeo mabaya sana, kwa sababu yanakupa fursa ya kwenda kucheza mbele. Hawa ni mabingwa wa Zambia na ni wazuri sana. Hatuendi kucheza tukisema tukabweteka, tuna kazi ya kufanya ku build up kwenda kwenye mechi. Bahati tuna mechi ya ligi na Coast, tutakuwa na build up nzuri kuelekea kucheza nao Dar es Salaam.
Okay, mtani wa Simba ni dimba la Benjamin Mkapa, na dimba la Benjamin Mkapa lipo kwenye matengenezo kwa hivi sasa, pengine hadi tarehe 1 ya mwezi Oktoba uwanja utakuwa tayari unatumika, na kama hautumiki, mmejipanga vipi nyinyi kama viongozi kuhakikisha kwamba uwanja wa Chamazi ambao watu wengi huwa wanalalamikia kwamba ni mdogo na huwa unawasumbua sana wenyeji na timu ambayo inacheza vizuri katika uwanja wa Chamazi?
La kwanza ningesema tu wazi kwamba kulikuwa kuna dhana hiyo ya uwanja wa Chamazi kwamba ni mdogo. Mnakumbuka vipimo vilifanyika, uwanja ni mkubwa kulingana na viwango vya FIFA na playing pitch iko sawa kabisa na Benjamin Mkapa. La kwanza. La pili, kwa kutambua hilo, tumeomba kwamba mechi yetu ya ligi dhidi ya Coastal Union tucheze Chamazi ili tuanze kuuzoea uwanja, na mechi yetu ya return ya marejeo na Power Dynamos itafanyika Chamazi, kwa sababu ule uwanja utakuwa tayari kutumika kwenye mechi yetu ya African Football League na Al Ahly tarehe 20. Yeah.
Neno lako kwa mashabiki wa Simba ambao wamejitokeza kwa wingi huku Zambia kuja kuwa support.
Kwanza niwashukuru sana kwa kweli, nadhani mmeona hata wachezaji wametoka kwenda kuwashukuru. Lakini pia nishukuru media. Mimi mara zote nimewashukuru sana nyinyi, kwa sababu nyinyi wenyewe mmejenga hype ya mechi hizi. Na mimi nadhani tunapozungumzia uzalendo, uzalendo sio kwenda kujiua. Hapana, uzalendo ni kufanya mambo ambayo yanaipa advantage nchi yako. Nadhani mmeona pia mashabiki wa Yanga walikuwepo hapa, wameshangilia Simba, tumeona hapa. Manake ni kwamba michezo ya kimataifa ni nchi inakuwa iko mbele. Ni Simba Sports Club kutoka Tanzania, sio nchi nyingine yoyote. Ila la kwanza. La pili, mashabiki tumeanza kuona ukomavu mkubwa sana, na hii inaonyesha tena ukuaji wa soka la Tanzania. Unajua ukuaji wa soka sio tu ndani ya uwanja na nje pia. Mmeona mashabiki walivyokuwa na nguvu, lakini mmeona wajasiriamali, kuna mashabiki na wajasiriamali wamekuja wameuza jezi nyingi sana. Na niseme wazi, mimi mwenyewe hapa naondoka nikiwa nimeomba jezi na kamanda wa polisi wa hii province hii wanaita, na wanakuja hotelini kuja kuzifuata. Na hili linapelekea kutupa fundisho na tutalifanyia kazi Kuja kufungua duka la kuuza vifaa vya Simba kwa sababu timu yetu imekuwa kubwa. Nyewe wenyewe mmedhihirisha wazi kabisa kwamba Simba inajulikana sana Ndola, inajulikana sana Lusaka. Kwa hiyo niwashukuru tena nyinyi kwa kuliwezesha hili kufanyika. Jana kakake Chama alikuja hotelini akawa anamwambia Chama matokeo ya ligi ya Tanzania. Kwa mnaweza mkaona kwamba pia vyombo vyetu vya habari, na hili ningewachagiza hata nyinyi, vyombo vyenu vya habari vyote vianze kuteka advantage ya ukuaji wa mpira wetu kukua kwenda kwenye masoko ya Afrika. Sijui kama mnaelewa kwamba kuna soko huru la Afrika linakuja ambapo makampuni yataruhusiwa kufanya biashara sehemu yoyote. To take advantage, na washukuruni sana, tunashukuru mashabiki wetu na nyinyi wenyewe kwa kuja hadi hapa, na tunaomba nguvu hii tuipeleke tarehe 1. Asante.
Asante sana.
Thanks.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.